Yaani sina amani huko, yaani na miezi 3 ni mingi, yaani nawaza miezi 3 bila wewe. Da. Alafu unajua mimi saizi nimeshazoea babu kubwa. Hivi vitoto vitoto vinanipa shombo tu. Yaani ila usiwaze, nataka nifanye mpango nimdanganye mzee ili nije. Nataka nimwambie mzee kwamba na sapo. Nadhani atanielewa, namwambia nina sapo ninaenda kufanya mitihani chuo, lakini lengo ni wewe tu. Yaani unajua tena saizi nimeshazoea, yaani watoto naona wananitia shombo. Yaani sijisikii kabisa, yaani wewe nipo yaani leo leo, yaani namwambia leo na hata siku ngapi hazitapita. Atakubali, yani nina uhakika atakubali. Tena naweza yaani nikimwambia tu nina sapu nimefeli somo moja atakubali. Kwa hiyo tunakaa hata siku moja pale mambo yatakuwa sawa, sio? Ah? Unataka tukae mwezi mzima? Nayo haina shida, nitamwambia. Nitamwambia kwamba nimepata field na nini, nimebadilishiwa field kutoka hapa nilipokuwepo mpaka huko. Wewe yani usijali, yani unajua, yani sijui yani wewe umpitia wapi, yani kiujumla hakuna kama wewe. Yani una mapenzi fulani tofauti, mapenzi ya amazing. Yani najisikia mwanzo mwisho. Yani toka naanza mpaka namaliza, yani najisikia raha tu. Ni kweli, yani sijawahi kupata kitu kama hicho. Ah, yani sijui nisemeje, yani umeniteka, yani moyo wangu. Yani moyo wangu unauficha kabisa, yani umeuficha, hakuna ambaye atauona. Mimi, yani mimi ni wewe peke yako. Usijali. Atanielewa tu, atanielewa kuhusu field. Kwa sababu anapenda sana, unajua huyu mzee anapenda sana mimi hapa nifanikiwe, nisome. Kwa hiyo nikimwambia mambo ya shule kama field, nikimwambia mambo ya research, nikimwambia mambo ya sapu, yupo tayari. Lakini sasa nikimwambia sapu si anafahamu kwamba ni siku moja tu nakurudi. Lakini kuhusu field namwambia tu nimbadilishiwa, nimpelekwa huko. Alafu na saizi tukifungua, yani nakwambia sitokaa hostel tena. Yani nakuja kukaa kwako. Yani nakaa kwako muda wote, yani mpaka namaliza, yani mpaka napomaliza mwaka wa 3 nitakuwa kwako. Eh? Sasa baby, unajua fanya nini? Fanya hivi. Nitumie kwani picha yako. Kwa sababu unajua ile nani simu ile simu ilipotea. Hapana, sijaonga, ile simu ilipotea. Kwa hiyo sina picha yako yoyote. Nitamuonga tena, nimuonge tena nani simu? Ilipotea tu picha. Kwa hiyo wewe saizi cha kufanya nitumie picha yako, si unajua tena yani na enjoy ninavyokuona. Okay. Nilikuwa nachelewa wapi? Ah, sio mambo, cheki watoto. Ah, babake, yani sijui nilikuwa nachelewa wapi mimi jamani. Ah.
Subiri kwanza. Hebu kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo. Tulia hapo hapo. Hebu tulia hapo hapo. Tulia, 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 tulia. Tulia. Ehe. Huyu ndio naongea naye kwenye simu.
Ndio mzee.
Ha? Huyu ndio naongea naye kwenye simu.
Ndio naongea naye lakini
Mbona amekutumia picha sura yake haionekani?
mzee kuna research tumepewa.
Eh?
Kuna research tumepewa yani mimi research yangu tunapiga kuhusu hawa nani wanawake hawa wenye nani wenye maumbo makubwa.
Research ya nini? Eh? Hivi unajua nimekusikiza yote haya? Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia naenda field?
Sasa mzee, sasa hizi haya yote
Kwa yote haya kusema unaenda kufanya sapu hapo unasema nimdanganye mzee.
sasa hayo ni nani, ni moja ya maelezo.
Ya kusema nimdanganye mzee?
Ni moja ya maelezo kwenye nani kwenye hiyo research.
Nakuuliza una nani yako?
Mzee huyu hapo ni nani huyu?
Nani?
Huyo tu coordinator kwenye research.
Nini?
Tu coordinator huyo.
Ana coordinate nini?
Si mambo ya research nitakwenda kuandika.
Wewe, ngoja, hebu ngoja. Njoo hapa, sikiza. Njoo, hebu sogea hapa. Unanifanya mimi kuwa mjinga eti? Na unanifanya mimi kuwa mjinga? Mimi nimekuwa mtoto. Nani amemzaa? Umenizaa nimekuzaa?
Wewe ndio umenizaa mimi.
Eh?
Wewe ndio umenizaa.
Nakuuliza, kwa nini unanifanya mimi kuwa mjinga? Kwa nini unanifanya mimi kuwa mjinga? Wewe hapa unasema nimdanganye baba kwamba nina field, nimdanganye baba kwamba nimesapu na kuja huko, sijui nitafanya field, alafu tukae huko getoni kwako, sijui nimemisi mapenzi yako. We, sio ulikuwa unaongea hapa?
Hizo si ndio hoja za niko na research hiyo.
Nakuuliza, sio ulikuwa unaongea hapa?
Nilikuwa namwambia tu hadi nilikuwa namwambia yule tu, nilikuwa namwambia tu operator nani kuhusu hoja.
Nijibu, sio ulikuwa unaongea hapa? Unanichezea. Sasa mimi niko najua mtoto wa chuo ni mkubwa. Yaani mimi namwaga pesa zangu Namaliza hela zangu, wewe unafanya mambo ya kijinga. Mimi niko najua anayetakiwa kuchapwa ni mtoto wa darasa la kwanza. Sasa kumbe hata wanafunzi wa chuo wanatakiwa kupigwa vibao. Eh? Sasa hebu niambie. Si unanifahamu nilivyo? Si unanifahamu nilivyo?
Ndio nafahamu mzee. Mzee, usianze kunipiga, nakwambia.
Nakuuliza. Wewe.
Nakwambia.
Wewe.
Nakwambia.
Hebu niambie. Eh?
Nakwambia mzee, nakwambia.
Eh? Eh, niambie.
Hapo ndo alikuwa amenitumia picha huyo.
Eh?
Amenitumia picha huyo.
Kwa ajili ya nini?
Huyo ni nani huyo?
Amekutumia picha kwa ajili ya nini?
Na mahusiano naye huyo.
Kwa ajili ya nini?
Na mahusiano naye.
Una mahusiano naye?
Ndio.
Ehe. Hivi wewe unajua mimi baba yako ninapenda usome, si ndio eh?
Najua.
Alafu leo unamwambia mwanamke kwa sababu babangu anapenda nisome, nitamwambia tunaenda research, nitamwambia tunaenda field, atanikubalia. Kwa sababu babangu anapenda nisome, nitamwambia nimesapu naenda, atanikubalia. Si ndio unavyomwambia mwanamke? Yaani huyu mwanamke amekuwa muhimu kwako kuliko mimi ninayeingiza gharama ili wewe usome.
Hapana.
Nakuuliza, huyu mwanamke huyu amekuwa muhimu kuliko mimi ninayeingiza gharama ili nikusomeshe.
Hapana.
Unajua, sikiza, wewe unajua yani haki ya nani?
Mzee
Wazazi tunaingia hasara. Nisikilize vizuri.
naye kwa upande fulani ana umuhimu mzee.
Wewe nisikize vizuri.
Ah, basi.
Unajua mzazi yeyote lengo lake mtoto aende shule, lengo lake mtoto asome, na mtoto anafanya mambo yake ya siri, anamdanganya baba, anautumia udhaifu wa baba kwamba baba sana anapenda nisome, ngoja nikamwambia ninunulie daftari ili ile hela nipe hela nikanunue daftari, ile hela nikafanyie kitu fulani. Sasa wewe leo mwanafunzi wa chuo ambaye natarajia kwamba hata siku moja utakuja kuwasaidia ndugu zako ukawafundisha kweli, na wewe unanidanganya, si ndio? Si ndio? Yaani mimi leo umefika kama unanidanganya mimi, unanichezea mimi.
Nisamee. Naomba nisamee mzee.
Aha.
Naomba unisamee.
Sasa tufanye hivi. Assume kwamba nilikuwa sijakusikia haya mambo yote ulikuwa unayafanya. Sawa? Hebu twende kwenye nani? Eh? Tukae, kaa chini. Kaa chini. Huyu amekutumia picha bila sura hii, si ndio?
Sura yake naifahamu mimi lakini ndio.
Unaifahamu eh? Na kwa nini akufiche wewe sura kama unamfahamu? Kwa kinachokusumbua ni haya makalio haya. Nakuuliza, kinachokusumbua ni haya makalio haya.
Upendo mzee.
Eh?
Ni upendo tu, mimi nimempenda huyo.
Mwanangu, nikwambie jambo moja. Mapenzi, walioimba wimbo mapenzi na shule ni kama wali na mlenda, hawakukosea. Unanisikia vizuri?
Ndio nakusikia.
Hawakukosea. Leo hii unamsaliti babako ambaye amekusomesha tangu utoto wako, unamsaliti mzazi wako kwa sababu ya huyu mwanamke kiumbe wa kupita. Aliyekusababisha uende chuo ni nani? Ni huyu, ni mimi.
Ni wewe.
Kwa nini unashindwa kumthamini aliyekupeleka chuo, unamthamini uliyemkuta chuo? Na kuuliza tena, kwa nini unaenda kumthamini, unaacha kumthamini aliyekupeleka chuo, unaenda kumthamini uliyemkuta chuo?
Huyo asomi, huyo ana maisha yake.
Asome na maisha yake.
Ndio.
Kwa maisha yake ndio kuvutia wewe, si ndio?
Vyote.
Aliyekupeleka shule si ni mimi?
Ndio.
Huyu mwanamke ni mwanamke amekaa tu kwa ajili ya kuharibu vijana kama nyinyi.
Ananipenda huyo mzee.
Sasa nisikilize vizuri. Na kuanzia leo sitaki kulipa ada yako.
Ah, mzee, mimi naomba unisamee uendelee kunilipia ada.
Nishasema hivyo. Kuanzia leo amua kuoa, achana maisha ya shule.
Ah, nataka maisha ya chuo. Nataka
Na mimi nakuchukua wewe na huyo mwanamke na waweka ndani.
mzee, mimi nataka kusoma, afu nataka maisha ya chuo. Napenda kusoma, kwa hiyo naomba haya yote tuyafanye tu kama mapito. Ni kweli nimekosea, lakini naomba unisamee.
Na huyu mwanamke wako.
Mimi nakaidi, mimi nabadilika mzee.
Nimesema siko tayari.
Simu hii hapa basi.
Nimesema siko tayari.
Simu ndio inayoniharibiaga mzee, chukua tu simu, ichukua.
Eh?
Hawa wanachukua namba kwenye group wananitafutaga.
Nini?
Basi chukua tumia nini? Mimi nikiachana na simu hii kila kitu naacha.
Nini?
Yaani hiyo simu wewe mzee chukue. Mimi hiyo simu yani hiyo ndio inaniharibia. Kwa hiyo mimi hapo kwa kuwa umechukua simu yani kila kitu mimi naacha.
Haikuharibii simu, ubongo wako ndio unaokuharibia.
Mzee kwa sababu mimi ananitafuta.